Na mtazamaji, tuelekee kaunti ya Busia ambapo zaidi ya vijana 50 kutoka maeneo bunge ya Teso Kaskazini na Butula wamefuzu na kupata vyeti baada ya kupokea mafunzo ya kukarabati barabara za mashinani, yaani barabara zisizo na lami kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Na mtazamaji, ni chini ya ufadhili wa serikali kuu kwa ushirikiano na taifa la Japan.
Tamanio ya moyo wetu tulitaka tupate madaktari wawe karibu na sisi, si ni ukweli? Si tuko na walimu kwa wingi.
Hii ni baada ya vijana hao kutoka wodi za Malaba ya Kati, Malaba Kusini eneo bunge la Teso Kaskazini na Lugulu eneo bunge la Butula kupata mafunzo hayo kwa zaidi ya siku 20, na sasa ni wataalamu wa karabati barabara kutumia magunia na kokoto au moramu. Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia wakati wa hafla ya kupeana vyeti kwa wale ambao wamefuzu katika mafunzo hayo, meneja wa mradi huo Amos Biwott amesema kwa ujuzi huo utasaidia vijana ambao wamenufaika kupata ajira na kandarasi.
Mafunzo ambayo tunafunza hawa ni jinsi ya kutengeneza barabara kutumia Dono technology. Dono technology ni njia ya kutengeneza barabara kwa kutumia kunia na ni mbinu ambaye imetoka Japan. Na sana sana inatumiwa kwa sehemu ambazo barabara iko na shimo shimo na ama barabara imeenda chini. So Dono bags inatumika kuinua sehemu ya barabara. Natarajia County Government of Busia waweze kuendelesha hii mradi kwa kuajiri vijana na pia kupea hawa tender through YAKPO ndio vijana waweze kupata ajira. So kwa Busia na Bungoma tumechagua kwa sababu ya mambo ya natural disasters kama flooding ambayo inafanyika huku sehemu za Busia kwa wingi. So ikawa ni sababu kubwa sisi kuchagua Busia na Bungoma.
Aidha, Biwott amekariri kwa ujuzi huo utasaidia vijana hao kutunza barabara za maeneo ambayo mara nyingi huathirika na mafuriko ikiwemo Budalangi na Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.
Tuliweza kuchagua Busia kwa sababu kwa hii mradi kuna vitu tatu ambayo tunaangalia. Tunaangalia kitu ya kwanza ni violent extremism na radicalization, na kuna pia mambo ya conflicts na natural disasters. So kwa Busia na Bungoma tumechagua kwa sababu ya mambo ya natural disasters kama flooding ambayo inafanyika huku sehemu za Busia kwa wingi. So ikawa ni sababu kubwa sisi kuchagua Busia na Bungoma. Barabara mingi ilikuwa destroyed ama imeharibika kwa sababu ya mvua mingi kutokana na maji ambayo ilikuwa inatiririka kwa wingi, that is na hiyo maji inaenda inajisanya kwa sehemu ya barabara, so hiyo barabara iliweza kuharibika. So ikawa ni mzuri sana barabara hizo, barabara zikuwe rehabilitated. Ndio maana tumeemploy hawa vijana waweze kufanya hizo barabara, ikiwa ni kurepair barabara at the same time employment, at the same time ni mafunzo.
Kwa upande wake, gavana kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amesema kwa serikali yake itatumia vijana hao kwa kuwapa kandarasi ili kukarabati barabara za mashinani na kupunguza gharama.
Sisi pia kama kaunti tutaweka pesa kwa bajeti yetu kuona ya kwamba hii teknolojia inatumika, kwa sababu tunatumia pesa kidogo sana kutengeneza kilomita 1 ya barabara kuliko vile tunafanya saa hizi. Na pia barabara inadumu kwa miaka 20 ambapo itatuokolea pesa mingi sana. Hii teknolojia pia ni shughuli nafikiri italeta ajira kwa vijana wetu ambao wamekuwa nyumbani bila kazi yoyote. Na sisi kama county government tunasema kwamba pesa mingi katika bajeti yetu ambayo itatumika kutengeneza barabara itaenda kwa labor based, ndiposa vijana wapate ajira na pia wananchi wapate barabara ambazo zinapitika vizuri.
Wakati huo huo, baadhi ya vijana ambao wamenufaika na mradi huo wametoa changamoto kwa serikali ya Busia ya kuwa licha ya kupanga kuwapa kandarasi, ni vyema kuwaajiri ili kutumia ujuzi huo kuboresha barabara za mashinani.
Hizi skills ambayo tumeweza kupata ndio maana tunaomba gavana wetu wa Busia County aweze kutukumbuka katika upande wa ajira, kwa sababu sasa wale walikuja na mafunzo wametufunza, tumebaki na hiyo elimu, hiyo skills. So tulikuwa tunaomba waweze kutupa kazi ili tuweze kujiendeleza kimaisha.
Waswahili husema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Na sasa ujio wa shirika hili ni afueni kubwa zaidi kwa baadhi ya wenyeji wa Busia ambao wamepata ujuzi utakaosaidia kujikimu kimaisha. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kakamega ameombwa kurejelea